Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا أرحم الراحمين. Watukufu Waislamu, viongozi mbalimbali wa jamii yetu ya Kiislamu, kuanzia kwa naibu mufti na naibu kadhi na viongozi wa mkoa wa Bujumbura na viongozi wa makomini tofauti na viongozi wa mazone tofauti na kamati zao na kiongozi wa kina mama na kamati tofauti za wakina mama, viongozi wa mazone na kamati zao na viongozi wa misikiti na kamati zao. Niwaombe radhi mnikubalie kwanza niwapongeze kwa kuwatoleeni salamu nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitarudia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamani, Muislamu unapokuwa hata umoja unaonyesha nguvu zako. Mpaka katika Suratul Anfal Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa mfano kwamba Muislamu umoja katika nafasi nzito nzito anathaminiwa na wanaume wangapi? Wangapi jamani? 100. Maana yake hapa kama mko 10 mnahesabu tuko 1000. Kama mko 1000 mnahesabu mko 10,000. Sio kuitika salamu alaikum salam, unaitika salamu kama kigogo kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio salamu sasa ya wanaume, ya maimamu, ya kamati za misikiti. Kwanza kabisa niwapongeze viongozi wangu, alafu niwashukuruni na niwaombe radhi kwa sababu mwaliko huenda labda ulikuja kighafla kidogo, japo kuwa palikuwepo siku kidogo, lakini vile vile ulikuja kighafla. Alafu vile vile niwaombe radhi kwa lugha, nitachanga lugha. Nafikiri hamtosumbuka sana, mtanielewa, lakini nitajitahidi kuongea ile lugha ambayo mnayoifahamu. Alafu pili, nitoe shukrani za dhati kwa serikali yetu kutupa nafasi ya kufanya kazi zetu za dini kama vile tunavyotaka, bila kukhalifu, bila kwenda kinyume na maadili ya serikali au na maadili vile vile ya jamii au na maadili ya Uislamu. Hilo ni la kupongezwa. Watukufu wa Uislamu, kuna sehemu zingine mikutano kama hii hamkubaliwi mpaka sijui ruhusa kutoka wapi kutoka, lakini hapa tunafanya kazi zetu. Hii ni kitu ambacho tungepaswa kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu. Wallahi si wadanganyi. Na neema watu huwa hawaitambui mpaka itakapowatoka. Hii ni neema kubwa. Alafu watukufu wa Islamu, mtajiuliza kwa nini mufti huwa anataka kila mara kwa mara tufanye vikao. Hapa mlikuwa mnaniona niko na pekua pekua, nimekutana nilikuwa nataka niorodheshe vikao ambavyo tumefanya kwa niveau ya Bujumbura, nikakutana vinafika kama vikao 15 katika miezi 9. Ni kwa sababu Allah anatuamrisha hayo, wa amruhum shura bainahum, Kiongozi wangu Sheikh Jamal amemaliza kuliongea. Ni kwa kutaka tujenge kwanza dini yetu, kwa sababu ndio inatukutanisha. Alafu vile vile katika hayo, katika kujenga dini yetu tujifunze tutajenga familia zetu vipi, tutajenga nchi yetu vipi. Naam. Naam kiongozi. Tunakufelicite, bado tunakufelicite Sheikh wangu. Inshallah khair. Inshallah khair. Hata hapo umejitahidi. Hata hapo umejitahidi. Nenda kapambane. Kawaida tungeanza na nchi. Lakini kwa sababu gani naanza na dini? Ni kwa sababu sisi dini ndio inatujumuisha. Lakini kwa kiutaratibu ni lazima tuanze na nchi. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Sababu gani? Kwa sababu nchi kama bado haijatengenezeka, vitu vyote, familia, dini, vyote vinaharibika. Familia, dini, maassociation, kila kitu, manyumba, vyote vinaharibika. Ila naanza kwenye dini kwa sababu sisi kujumuika hapa ndo lenyewe linatukutanisha. Kwa sababu mimi singewaita isipokuwa ni dini. Kwa sababu mimi niko kiongozi wa dini na nyie mko viongozi wa dini. Ndio sababu tunaanza hapa. Tukijenga dini tutapita tunaelewana na vipi tutatoa mchango kwenye nchi zetu, kwenye nchi yetu, vipi tutatoa michango kwenye familia zetu. Na hayo watukufu wa Islamu, ngoja niwaambie, hatuwezi tukayajenga mpaka tujifunze kitu kinaitwa umoja. Kutumikia pamoja, kitu kinaitwa umoja. Na haya ambayo nataka kuwazungumzia kwa sasa hivi mbele yenu kwa siku ya leo ni yale ambayo tuliyapitia katika mikoa yote, mikoa mitano, na baadhi yenu mlikuwepo, ila tunayarudia kwa kutaka yathibiti, yakae ndani ya vifua vyetu. Sijui kama jamaa tunaelewana. Nitamalizia kwa kuwapa karipoti kadogo ka huyu mwezi wa 8, na ndio mtajielewa Waislamu wa Bujumbura tuko wapi, tuko tunafanya namna gani, tuko tunafanya kazi gani. Au kwa kutaka watu wenyewe, huenda labda kuna mwenye anaweza kaomba ruhusa baadaye. Kila la khair ambao wote wamehudhuria hii sababu iwe, hii siku iwe ni siku ya ushindi katika familia zao. Msifikiri pale Mwenyezi Mungu alivyozungumza radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wakamridhia. Ni kwa sababu walikuwa wamefanya kitu cha maana. Walikuwa wamejitolea, yani kujitolea kiasi cha kupitilizia. Na nyie leo mmejitolea kiasi cha kupitilizia. Ndio sababu nasema hii siku iwe ni siku ya kuwa ni faraja katika familia zenu, ya kuwatolea matatizo yenu, na iwe ni siku ya kuweza kutusamehe dhambi zetu tunazozifanya kwa kujua na tunazozifanya bila kujua. Mengine tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzawadie mwisho mwema na atupe kuingia Jannatul Firdaus biidhnillah. Alafu watukufu wa Islam, mashehe wote, viongozi nyewe wote na washukuruni. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kikao tutakirudia, nilikuwa nimekuja kuchukua rai zenu.